Hizi ndio tabia ambazo zinaweza zikakufanya ukawa maskini maisha yako yote mpaka unakufa, ukaleta umaskini kwenye familia yako, ndugu zako na watu wote ambao wanakuzunguka wakawa wana tabia kama zako. Na tabia hizi ndio tabia ambazo maskini wengi wanazifanya. Tabia ya kwanza, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapenda kukaa kuangalia TV muda mwingi, basi wewe utofauti wako na ng'ombe utakuwa hakuna tena. Unakaa unaangalia TV, una miaka kuanzia 20 mpaka 30, 40, unakaa masaa 6, masaa 3, saa zima umekaa unaangalia TV. Uko serious na maisha yako au wewe ni mmoja kati ya wapumbavu ambao hamna akili? Mtoto wa kiume unakaeje unaangalia TV? Unaangalia TV, mtoto wa kike umekaa unaangalia TV, uko serious na maisha? Hamna kitu muhimu kwenye hii dunia kama muda. Television ni kifaa ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuja, na ndio maana kimeandikwa television au television. Television wanakuonyesha maono yao, sio maono yako. Wale ambao wewe unawatizama wao wanaingiza fedha, wewe umekalisha 1200 hapo, umekalisha makalio yako, unaangalia TV. Hebu zima hiyo TV, nenda kafanye kazi. Tabia nyingine ya watu maskini ambayo unatakiwa kuiacha haraka iwezekanavyo, kukaa vijiweni kubishana kuhusiana na maisha ya watu wengine. Unakaa kijiweni unazungumza, oh, yule mchawi ana pesa za Freemason, oh, yule pale ana fake maisha, oh, yule alikwenda kalirudi. Kazi yako wewe ni unakaa unabishana kuhusiana na mpira, unakaa kubishana na maisha ya watu. Ukimaliza kutoka hapo unaenda nyumbani unalala mpaka kesho yake muda kama huu ambao unaenda tena kwenda kucheza bao. Unakaa kijiweni. Wenzio kijiwe ulichoenda kukaa hapo, wenzio wanafanya kazi, wanafanya biashara, wewe unaenda kupiga zoga, kuzungumza. Unaenda kwenye vijiwe vya kamari, unaenda kwenye vijiwe vya kucheza kadi, vijiwe vya bodaboda, vijiwe vya bajaji, vijiwe vya daladala, unakaa unawazungumzia waliofanikiwa. Maisha yako ni ya kimaskini na utaendelea kuwa maskini mpaka unakufa. Tabia nyingine ambayo itakufanya uendelee kuwa maskini na uwe maskini mpaka unakufa, tabia ya kutegemea ndugu. Yaani kama ndugu yako ana pesa au ana duka au ana chochote kile, sio chako. Fanya utengeneze cha kwako ili maisha yako yabadilike. Tabia nyingine ambayo inamfanya mtu awe maskini ni kutokufurahia mafanikio ya watu wengine. Unapoona fulani amefanikiwa, wewe unanuna, unachukia. Maisha yako yatakuwa maskini mpaka unakufa. Tabia nyingine ambayo ina